Hujambo mtazamaji wa NK Digital, hii ni Direct Speech, uko na mimi Neema Samsoni. Nipo na mdau anaitwa Lusajo Mwambopo. Nina swali ambalo nitamuuliza yeye binafsi kwamba akiwa ameboleka au anapokuwa na stresi, anapokuwa amechoka, amekwazika, ni vitu gani anavifanya ili achangamshe akili yake, yani ili vimpe furaha. Habari yako Lusajo?
Salama kabisa.
Kwa upande wako wewe unapokuwa umeboleka, unapokuwa una stresi, umekwazika, ni vitu gani unavifanya ili kukuchangamsha na kukukupa furaha zaidi?
Mi kwanza nikiwa nimeboreka au na stress, nimekasirika, na vitu vitatu ambavyo huwa vinanipa burudani na kurudi katika hali yangu ya kawaida.
Mm. Ndio.
Cha kwanza football, kwa maana mpira wa miguu.
Mm.
Naupenda kuanzia kucheza, kuangalia.
Mm. Mm.
Nikicheza au nikiangalia mpira kuna namna ambavyo mind yangu ina refresh kidogo inakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Cha pili, games.
Mm. Kucheza game.
Kucheza game huku kuna niliwaza vizuri na kuwa katika hali nzuri. Cha tatu mziki.
Mm.
Napenda sana kusikiliza mziki muda ambao una stress unaniliwaza na kuwa fresh kabisa.
Unakuliwaza. Umesema kwamba unapenda kufuatilia mpira, unapenda kufuatilia mziki, yani kusikiliza, kucheza games. Ni mpira gani unapenda kuona, una kuinfluence sana, yani ni mechi gani ambazo ukiwa na mawazo, yani uko tayari uangalie hata marudio ya mechi ambayo imepita ili tu wewe akili yako ikae sawa?
Mimi ni mshabiki mkubwa wa Real Madrid Los Blancos. Kwa nikiwa na stress yani naweza nikarudia hata mechi ya mwaka 2010 ya Real Madrid na enjoy yeye nachangamka.
Ndio. Ili ujichangamshe. Kwenye upande wa mziki unazungumziaje?
Mziki, kwa upande wa mziki nasikiliza sana wasanii wa Bongo, Diamond, wakina Mbosso, lakini mziki ambao huwa nikisikiliza unaniliwaza vizuri kabisa, ni roho yangu inapenda.
Mm. Napenda.
Huwa nasikiliza reggae kwa maana ya Bob Marley, Lucky Dube na nyimbo za Celine Dion pamoja na Westlife. Yaani nikisikiliza hivi naona murwa kabisa.
Lakini kwa upande mwingine umesema kwamba nyimbo za Celine Dion, zile nyimbo nyingi zake, na ni kwa ambavyo mimi ni mdau wa kusikiliza mziki, lakini nyimbo za Celine Dion nyingi zinakuwaga ni za taratibu za kuliwaza liwaza, ambapo mtu kama una stress ni ngumu sana kuelewa wimbo kama ule. Wewe kwa upande wako unafanya fanyaje? Yani nilikuwa nataka nijue hapo.
Mi napenda mziki wa taratibu.
Mm.
Kwa nikisikia, ujue Celine Dion ana sauti nzuri sana.
Mm.
Ukisikiliza namna anavyoimba, yani inakutoa kwenye yale mawazo mengine ya hasira hasira, unaanza kufocus na mziki, unakubadilisha kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm.
The same kwa Westlife, namna wanavyoimba, mpangilio mzuri, wajikuta unaenjoy, unasahau kama umetoka kupitia shida yoyote.
Mm. Ndio. Mm. Sawa, lakini kwa sasa hivi vijana wengi, takwimu jinsi zinavyosemekana kwamba vijana wengi sasa hivi wamekuwa na msongo wa mawazo sana. Unawashauri wafanye nini au watenge muda wa kufanya kitu gani ili kuburudisha akili yao, waonekane kuwa wamechangamka, ili kuondoa tu ile changamoto ya msongo wa mawazo?
Kwanza nadhani madaktari huwa wanatoaga ushauri mara kwa mara, tunaambiwa tulale kwa wakati na kwa masaa sahihi.
Mm. Mm.
Unajua vijana wengi sasa hivi ulimwengu wa kidigitali huwa tunalala saa 7, saa 8, saa 9, afu unakuta mtu anaamka saa 12, saa 1, saa 2, kwa ana muda mchache sana wa kupumzika.
Mm. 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 Wa kupumzika.
Nadhani inatakiwa tupumzike na ufanye vile vitu ambavyo unavipenda. Unajua hivi kwa namna moja ama nyingine vinanisababisha kusahau magumu niliyopitia wakati wa nyuma kidogo.
Mtazamaji wa NK Digital, huyo ni Lusajo, ametueleza ni vitu gani ambavyo vinamfanya yeye awe na furaha zaidi pindi anapokuwa na stresi, anapokuwa amekwazika, mawazo yamemjaa kichwani, ndio hizo hizo stresi. Anafanya vitu gani? Anaangalia mpira, anacheza games, anasikiliza mziki, lakini pia amewashauri vijana ambao wanatenga muda wao kuwa na msongo sana wa mawazo bila kufikiria ni nini namna ya kufanya. Wameambiwa wawe na muda wa kupumzika, lakini pia kwa upande mwingine wangechukua nafasi hiyo kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wapate furaha zaidi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Neema Samson. Hii ni Direct Speech ya online NK Digital. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Asante.